ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. Ndugu zangu, ningeliomba tukajongea jongea ili kule nyuma watu wapate nafasi inshallah. Tujongee kwa sababu nafasi mbele bado zipo. Tujongeane. Tujongeane, nafasi bado ziko wazi katikati humu na watu ni wengi. Na wale wako nyuma waje mbele. Tujitahidi kujongea kwa hivi, tuache nafasi. Ustazi jongea hapo. Tujongeane kwa sababu watu ni wengi. Sehemu bado ziko bure. Amma ba'du, fa ya ibadallah, fattaqullaha, fattaqullaha ya ibadallah, wa'lamu rahimakumullah anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ahla al-Qur'an ahlahu wa khassatahu wa sammahu ahla al-ilmi wastawda'a sudurahum kalamahu. Faqala azza min qa'ilin bal huwa ayatun bayinatin fi suduri alladhina utul ilm. Tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wa Mwenyezi Mungu, na tuelewe na eleweni Mwenyezi Mungu akurehemuni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Qur'ani, amewajalia watu wa Qur'an, watu waliohifadhi kitabu chake Qur'ani, akajalia kuwa kama ni watu wake hasa, na aliwaita katika kitabu chake na kusema kwamba ni ahlul ilmi, ni watu wenye elimu. Hakuna ambaye anayeweza kuwa amekihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa amekielewa ukweli wa kukielewa, akawa sio ahlul ilmi, ni miongoni mwa mtu ambaye atakayekuwa amejaliwa kupewa ilmu na kuweka katika kifua chake. Wastaudaa sudurahum kalama, Allah Subhanahu wa Ta'ala akayawekeza maneno yake katika vifua vya wale waliohifadhi Qur'ani tukufu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bila shaka maneno hayo Qur'ani ni aya zilizo wazi Allah alizoziweka katika vifua vya wale watu ambao waliopewa ilmu, bimaana wale mahafidhul Qur'an. Ayuha almu'minun, innahu ma taqarraba almutaqarribun bimithli ma unzila minhu wa huwa alquran alkarim, faakthiru rahimakumullah min tilawati alquran fi hadha ash-shahr almubarak, fa inna tilawatahu fi hadha ash-shahr maziyatun wa fadilatun ala tilawatin fi ghayrihi min al-awqat, li'annahu unzila fihi kama akhbarana Bidhalika maulana fi qawlihi subhanahu: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan, wa qawlihi inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, wa qawlihi inna anzalnahu fi laylatil qadri. ولأن الحسنات في هذا الشهر تضاعف أكثر من مضاعفتها من غيره، ولخلو المعدة من الطعام يصف القلب فيتواطأ مع اللسان، فيكون أقرب إلى التدبر والخشوع. فأديموا تلاوته بتلاوته. أمرنا مولانا جل وعلا وحثنا عليها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. منها قوله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni hakika kuwa katika mambo ambayo mtu anapaswa kujikurubisha kwayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, ni kile ambacho kilichoteremshwa ndani yake ambayo ni Qur'ani tukufu. Jitahidini, zidisheni sana kuisoma Qur'ani tukufu katika mwezi huu wenye baraka. Hakika katika kuisoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna nafasi kubwa na fadhila zilizokuwa nyingi. Na katika kusoma Qur'an ndani ya mwezi huu bila shaka mna fadhila na thawabu zilizokuwa nyingi kuliko hata siku zingine za kawaida. Anatuambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo mwezi ambao ndani yake iliteremka Qur'an, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ulioteremka ndani yake Qur'an, na akasema kwamba hakika tuliteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye baraka, hakika tuliteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa baraka. Na ni kwa kuwa hakika innal hasanati fi hadha ash-shahr, hakika matendo mazuri katika mwezi huu tudhaafu aktharu min mudhaafatiha fi ghairihi, bila shaka matendo mazuri yanakuwa ni mengi kuliko siku zingine za kawaida katika mwezi huu, na hasa ni pale tu inapofikia kwamba estoma ya mwanadamu inapokuwa iko wazi na haina chochote, inapelekea kusafisha moyo na kufanya moyo uwe ni wenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, inafika inatokea kwamba kuonekana kwa nafsi au kuonekana kwa maida estoma inapokuwa haina chochote ndani ya tumbo, basi yapelekea moyo unakuwa ni wenye kuwa safi, kadhalika unakuwa ni wenye kunyenyekea. Inafika inakuwa moyo unakuwa unazingatia zaidi pindi unapokuwa unayasoma naye Mwenyezi Mungu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zidisheni ndugu zangu wa Kiislamu, zidisheni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huyu ambao ni mwezi wa Ramadhani. Zidisheni kusoma kitabu katika mwezi huu kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kukisoma kitabu hichi ndani yake mna fadhila zilizokuwa kubwa, na ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatuelekeza na kutuhimiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa maneno aliyosema Mwenyezi Mungu ya kutuhimiza kuweza kukisoma kitabu chake aliposema Rabbul Izzati wal Jalal, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanaokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aqamus sala, na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika yale ambayo tuliowapa, sirran wa alaniya, siri pamoja na wazi, yarjuna tijaratan lan tabur, bila shaka wanataraji kupata biashara ambayo isiyoomba, bimaana malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyuwaffihim ujurahum, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa malipo yao, Wayazidahum min fadlihi, na aweze kuzidisha fadhila zake miongoni mwa fadhila zake. Innahu ghafurun shakur, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena mwenye kushukuru waja wake pindi wanapoyatenda aliyokuwa matendo mazuri. Warawa al-Bukhari fi sahihihi an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khayrukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Wa rawa Muslim fi sahihihi an Usama al-Bahili radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul اقرأوا القرآن، اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Imepokelewa kutoka kwa al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Uthman bin Affan, anasema ya kwamba anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Quran, mbora wenu na mtu wa kheri kuliko nyinyi ni yule ambaye aliisoma Qur'ani wa 'allama, na akaweza kuisomesha. Na imepokelewa kutoka kwa Muslim katika sahihi yake, anasema kutoka kwa Usama al-Bahili, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe zimwendee, anasema nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, anasema jamani, isomeni Qur'an, iqra'u al-Qur'an, isomeni Qur'an, fa innahu yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'an, hakika Qur'an itakuja kuwa ni muombezi wa yule ambaye aliyekuwa anaisoma duniani. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتابه ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. رواه مسلم. Imepokelewa ndugu zangu wa Kiislamu kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, ya kwamba imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, haitotokea watu kukusanyika katika moja ya nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni misikiti, yatluna kitab Allah, watakuwa wakikisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanasomeshana baina yao, illa nazalat alaihimul malaika, illa nazalat alaihimus sakina. Moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha utulivu baina yao. Kisha mbili, waghashiyatuhumur rahma, kisha rehma za Mwenyezi Mungu zitawafunika. Tatu, wahafatuhumul malaika, malaika watakuwa ni wenye kuwazunguka. Nne, wadhakarahumullahu fi man indahum, Mwenyezi Mungu atawataja watu hao kwa wale ambao waliokuwa karibu yake, kwa wale ambao wako karibu yake Mwenyezi Mungu ni malaika. Hizi ni moja katika fadhila za kuisoma Qur'ani, licha tu kwamba ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatuambia Abu Huraira akitueleza katika maneno yake matakatifu ya kwamba haitotokea watu wakajitolea kukusanyika ndani ya moja katika nyumba za Mwenyezi Mungu ambayo ni misikiti, wakakaa wanaisoma Qur'ani, na elewa kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia kuona mambo mane. Waislamu, ukichunguza utakutana kwamba mambo haya mane ni makubwa makubwa. Jambo la kwanza, mtakapokuwa mmekusanyika mnaisoma Qur'ani, kwanza utajikuta unapata utulivu. Bila shaka dhikri ambayo unayokuwa uko unaisoma, uko unaizungumza, lazima itakupa utulivu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika kwa maneno yake dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu basi nyoyo zinapata utulivu. Bila shaka, cha kwanza mtu utapokuwa unaisoma Qur'an, hakikisha kwamba unapata haya aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya maneno yake matakatifu, utaupata utulivu. Jambo la pili, malaika watakuzunguka, malaika watakufunika rehma zake Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, malaika watakuzunguka. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja miongoni mwa watu ambao atakutaja miongoni mwa viumbe waliokuwa karibu yake. Ibadallah, fahadhihi rahimakumullah Nususun sammaytumuha min kitabillah wa sunnati nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tahuthukum ala ta'allumi kitabillah wa tilawatihi wal amali bihi li'annahu manatu sa'adatikum fi dunya wal akhirah ومن تعلمه فليحفظ عليه ويكثر من تلاوته بالتدبر وتفهم وخشوع وخضوع وحضور قلب. قال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لأن لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي عن ابن مسعود رضي الله عنه. Ndugu zangu wacha wa Mwenyezi Mungu, tayari nimekusomeni hadithi, nimekusomeni kauli yake Mwenyezi Mungu na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama mlivyozisikia zinatuonesha na kutuhimiza kusoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa inapokuwa ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni bora zaidi. Waislamu mnafahamu na mnaelewa ya kwamba ndani ya mwezi huu ndio mwezi ambao ulioteremka Qur'ani. Hivyo utakapojihimiza kuisoma Qur'an, bila shaka utapata fadhila zilizokuwa kubwa sana. Hivyo jitahidini, jikisomeni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jifundisheni kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukisoma, kadhalika na kuyafanyia kazi maneno ambayo yaliyozungumzwa ndani ya Qur'an, kwa sababu utakapofanya hivyo ni sababu ya wewe kupata maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani na akhera. Na yule ambaye atakayesoma Qur'an basi ajitahidi aweze kuhifadhi na uzidishe sana kuweza kuisoma na upate ndani yake mazingatio, sio kuisoma Qur'ani kwa kuiimba peke yake, bali uzingatie na yale ambayo yanayozungumza, kadhalika na ufahamu na upate unyenyekevu, na jitahidi katika pindi unapoisoma Qur'an, hudhurul qalb, yani ifanye nafsi yako, kalbu, moyo wako uwe tayari uko unazingatia kile ambacho unachokisoma. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayesoma harf moja katika herufi za Qur'ani, harfu moja katika herufi za Qur'ani, basi ajue falahu hasana, atakuwa na jema, walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja bila shaka utalipwa malipo ya kama kwamba umelifanya mara 10. Kwa maana ya kwamba anasema ya kwamba si kwamba ninaposema kwamba biharfin, kwamba la aqulu alif lam mim, ili neno alif lam mim peke yake tu mtu kulisoma tu ndani yake sawa na alhasanatu bi'ashri amthaliha, mna thawabu, mna mema, sio hata thawabu, mema 30. Na inapokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan inakuwa ni zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu Mtume aliposema alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin, hizo ni siku za kawaida kwamba mtu akifanya jema moja analipwa ya kwamba jema lile amelifanya mara 10. Mtume akasema sio mara 10 tu, ila 700 dhifin, inafikia mpaka mara 70. Hizo ni siku za kawaida, inaseuze ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, hiyo alif lam mim peke yake tu kuisema ndani yake una mema zaidi ya 70 na zaidi. Unasemaje ule ambaye anayesoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Fa ala kulli muslimin an yatluwa kitab Allah, an yatluwa alquran hasaba halihi wa fi hudud istita'atihi, fa in kana yujidu alqira'ata fahadha afdal wa akmal, fa in kana la yujiduha fa innahu yaqra'uhu ala hasabi halihi, ala hasabi halihi. Faqad warada fi hadithi anna alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun ma'a as-safrati al-kiram al-barara, walladhi yaqra'uhu wa yatata'ta'u fihi Wa huwa alayhi shaqun falahu ajran. Wal hadithu muttafaqun alayhi an Aisha radhiyallahu anha. Ndugu zangu, ni vizuri kwa kila Muislamu yoyote anapoaisome Qur'ani, yani kadiri na gisi atakavyoweza. Isome Qur'ani kadiri ya gisi utakavyoweza. Bimaana ikiwa kama Allah atakujalia kwamba wewe unaiweza kuisoma Qur'ani vizuri, basi itakuwa ni bora zaidi na ni jambo la kupendeza. Na ikiwa kwamba haujui kuisoma Qur'ani, lakini unaweza ukaisoma Qur'ani kwa kadiri unayoweza, basi zile zile sura zako 10, zile zile sura zako 3, zile zile sura zako 2, zisome tu hizo hizo kwa kuzirejea. Hata ikibidi ndugu yangu, unaweza ukaisoma Qur'ani kwa ile kusita sita sita sita, basi isome hivyo hivyo kwa kadiri utakavyoweza. Usije ukajiache hivyo ukakosa fadhila zilizokuwa kubwa, na hasa ndani ya mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Isome Qur'ani kadiri utakavyoweza. Imethibiti ndani ya hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatueleza na kusema ya kwamba alladhi yaqra'u alqur'ana, yule ambaye anaisoma Qur'ani, wa huwa mahirun fihi, hali ya kuwa ni mjuzi, anaijua na anaitambua na anaitekeleza kama ilivyo kwa tajwidi na hukumu zake, basi maana pamoja na kuielewa vizuri na ule ambaye atakayeisoma Qur'an hali ya kuwa yatatata, manake ana sita sita, basi wa huwa alayhi shaqa, akajikuta kwamba anaisoma Qur'ani kwa kujing'ang'aniza, hawezi, maskini ya Mungu vinamshinda mshinda, lakini anajitahidi, anasema falahu ajrani, huyo ana ujira mara mbili. Hadithi imepokelewa na imepokelewa almuttafaqi alayhi, wameafikiana kwayo kutoka kwa Bi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Wayambaghi lihadha an yajtahida fi islahi qira'atihi fi qira'ati an yajtahida fi islahi qira'atihi ala yadi man ahsanu minhu qira'atan, kama أن المسلم يتلو ما تيسر له من القرآن، فإن كان يقرأه كله فهذا أكمل وأحسن، وليقرأ ما يمكنه من سوره ليحوز الأجر والفضيلة، ولا يتوقف عن التلاوة بحجة أنه لا يحسن قراءة القرآن كله، فيحرم نفسه الأجر ويفوت عليه الفرصة. Ndugu zangu wa Kiislamu, yampasa Muislamu yoyote aweze kujitahidi katika kukitengeneza kisomo chake pindi atakapotaka kuisoma Qur'ani, ajitahidi kuwatafuta wale ambao wanaisoma Qur'ani vizuri zaidi yake, wamsomeshe, asikai tu hivyo akajiacha hivyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ajitahidi asome katika mikono ya watu ambao walioisoma Qur'ani wakaipatia, na asije akaiacha nafsi yake na kuiharamishia kupata fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alana Allahu mimman yastami'u al-qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawmil ba'thi wan nushur. Ala wa sallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله هو وعلى آله وأصحابه، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا ودعاءنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.